Kwa jina naitwa Moses Elia Mbasha. Mi ni mkazi wa Arusha, mzaliwa wa Arusha kabisa. Hapa tuko Africa Now, hii ndo media tunaitumia. Niko hapa kuelimisha jamii au kuelimishana kwa ujumla. Nataka kuexperience baadhi ya maisha niliyopitia, so naweza nikapiga hii story na nyie na kushare na nyie. Mwaka 2017 na hapo nyuma nilikuwa namiliki choo cha kulipia. Sasa story inakuja kwenye hicho choo changu cha kulipia, huwa kina operate siku zote za kazi kama kawaida except Jumapili. Siku zote za Jumatano na Jumamosi huwa ndo peak days, naweza nikasema ndo siku za biashara. So kuna siku nilikuwa nafanya usafi, ilikuwa ni Jumanne, kujiandaa na usafi wa Jumatano kutokana ndo siku ya biashara. So siku hiyo nilikuwa nimededicate kwamba sitoi hiyo huduma ya choo kutokana na Jumatano ndo big money inaingia. Kwa hiyo nilisema ngoja nifanye usafi na kujiandaa maji, vitu kama namna hiyo. So baada ya kufanya usafi, choo kilipendeza sana. Alikuja mchungaji mmoja, na huyo mchungaji ni mmoja kati ya wateja wangu pendwa sana, but kutokana na nilikuwa sitoi huduma siku hiyo, tulitokea kukwazana kidogo. Sasa kabla ya kukwazana kwenyewe, alijaribu kuniomba aingie msalani, but nilimkataza, nikamwambia leo sitoi huduma, but yeye akaendelea kuinsist, bana, mimi naomba huduma na nini, mimi nitalipia hata shilingi 500 na pia huwa sintatumia haja kubwa. Then mimi nilimruhusu, but nilikuwa na doubt. Akaingia chooni, alispend muda mrefu. By the time nikagundua tayari yuko chooni na anafanya haja kubwa, anatumia haja kubwa. Na ndoo pia zilikuwa zipo chooni cause nilikuwa ziko nje naziosha, nazifanyia usafi. So nikamsikia ameflash. Ilibidi mimi niende. Alitumia zaidi ya dakika 20. So hata kama ni short call, short call huwezi ukatumia 20 minutes. Huwa mara nyingi short call ni 5 minutes, 3 minutes maximum kwa sisi wanaume. So kukwazika kwangu mimi nilibidi, kutokana na hatukukubaliana hayo, ilibidi mimi niende nikakifunge kile choo kwa action zangu za haraka haraka. Kwa hiyo nilikifunga kile choo, naweza nikasema choo kilikuwa ni kisafi. So sikusema namtocha, but alipata pia tocha. Sikuwa na lengo la kumtocha, but alipata tocha kidogo. So nilifunga hicho choo kwa takriban almost 2 hours ilikuwa. But ilikuja ikatokea vurugu kubwa sana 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 sana. Kilichoniokoa, next of my plot kuna kituo cha polisi. So yule mchungaji yeye alipiga simu, alivyokuwa anaita nifungulie nifungulie, mimi nikawa nabishana naye nje kwamba mimi sikufungulii. Nikawa natoa kauli zangu, ndio maana nasema tunafundishana. Kwa hiyo nilitoa kauli yangu kwamba mimi ni Mkristo na we ni Mkristo, kwa hiyo kila mtu amuite Yesu wake, tuone Yesu wa nani anawahi kufika. So alikaa sana chooni for 2 hours almost. Ilivyokaribia hiyo 2 hours, lilikuja group la watu hapo chooni kwangu, group la watu almost watu kama 15 wamekuja juu, wanataka kuvunja kile choo, kumtoa mchungaji. Mchungaji ni mkabila mwenzao. Actually naweza nikasema Meru wana ukabila, yani tribalism. So tunafundishana kwenye hili jambo, tupunguze ukabila, kuwa kuna ujamaa kama baba yetu wa taifa alivyopenda tuwe ni wajamaa. So lile group la watu lilivyokuja pale likaanza kunishambulia, hey, kwani unamfungia mchungaji wetu hivi na hivi hivi na hivi? Nikamwambia bana, yeye ndo kakosea, so mimi ndo nimekosea, na yeye ndo anatakiwa atoe statement kwamba amekosea. Hata kama ni mtu mzima, watu wazima pia wanakosea. So kilichotokea hapo, mimi nilibidi niwaambie kama mna uwezo nendeni kaiteni polisi ili muweze kujua haki iko wapi. So lucky enough, cause polisi ilikuwa sio mbali, Walienda next plot, wakaitisha polisi, wakaja na polisi, na mimi nika state, tukamtoa mzee ambao alikuwa yuko ndani, mchungaji mwenyewe akatoka, na ye mwenyewe alikiri kwamba kweli alikosea, alikiuka makubaliano yetu, cause yeye ilikuwa ni aende for short call but akaenda for the long call. Kwa hiyo all in all tunafundishana hapo kwamba hata mkubwa akikosea anatakiwa kusema pia "I'm sorry." So ilivyotokea kwamba amesema "I'm sorry," then mimi pia ndo nikawa down, then ile kesi ikawa iliishia hapo. That's the maseke which pia nimepitia kwenye one of my life. That's all. Peace and love. Have a good time.